Hello rafiki yangu mpendwa, nakukaribisha kwa unyenyekevu mkubwa katika neno la matumaini katika siku ya leo. Ni swali ambalo najiuliza na napenda nikuulize wewe kwamba utakumbukwa kwa lipi? Lipi litagusa mioyo ya watu wakukumbuke? Utakumbukwa katika hiyo taasisi unayofanyia kazi kwa jambo gani? Kitu gani kimeteka hisia za hao wenye hiyo kampuni? Pengine ni shirika fulani. Je, ni kitu gani ambacho watakukumbuka kwacho? Ni kitu gani ambacho umekiacha kama hatua, kama alama ambazo wanaweza kukukumbuka? Je, katika mahusiano na huyo rafiki yako, pengine leo mtaachana, pengine kesho kutwa mtaweza kutengana, ni kitu gani ambacho atakukumbuka kwacho? Je, ni watoto uliomzalia? Je, ni kitu gani? Je, kumnunulia nyumba au ni kitu gani? Je, ni kitu gani ambacho unakiacha kama alama katika maisha yako? Naongea na wewe superstar katika mitandao ya kijamii. Ni kitu gani ambacho unakiacha kama legacy, kwamba watu wakikaa na kusema fulani ana kitu cha pekee ambacho amekifanya? Je, ni kitu gani? Je, ni wimbo? Je, ni maandishi fulani? Je, ni matusi? Ni mambo mabaya au ni mambo mazuri? Ni kitu gani ambacho unaweza ukakiacha katika jamii yetu na tukasema tunakukumbuka katika hilo? Je, kama kiongozi, je, ni kitu gani ambacho umeacha kwa wale ambao wanakufuatilia? Je, wewe ambaye ni mfanyakazi, ni kitu gani ambacho umeacha kwa wenzako kikawafanya waweze kukaa na kujadili na kuweza kushukuru? Ikitokea umelala leo mauti, ni kitu gani ambacho wataweza kukiimba na kusema fulani ameacha kitu cha pekee sana? Nataka niwaalike katika neno la matumaini ya leo katika kitabu cha Biblia, kitabu cha Marko sura ya 14 na ule mstari wa 9. Haya ni maneno ambayo aongei nabii, aongei mtume, anaongea Yesu mwenyewe. Anasema nini? Fuatilia. Amini nawaambia, mahali popote ulimwenguni ambapo injili itahubiriwa, jambo hili alilolitenda huyu mwanamke litatajwa pia kwa ukumbusho wake. Aha, yuko mwanamke ambaye alifanya jambo ambalo lilifanya liweze kukumbukwa. Ni nani huyu? Hata jina lake alikutajwa. Hakuwa mtoto wa Kayafa, hakuwa mtoto wa Farisayo au tajiri yeyote katika mji wa Yerusalemu, lakini jambo alilolifanya linaendelea kukumbukwa. Ni nani huyu? Hakuandikwa historia, historia yake haikuandikwa. Hakuna sanamu lililojengwa kama ukumbusho kwamba alifanya jambo kubwa, lakini jambo alilofanya linaendelea kukumbukwa mpaka leo. Ni Yesu aliyesema jambo lake litaendelea kukumbukwa. Kwa nini? Huyu mwanamke hakutembea kitakatifu, huyu mwanamke hakuwa na cheo kanisani, huyu mwanamke hakufanya mambo makubwa, hakuhubiri injili ambayo wahubiri wengi leo wanahubiri kwa bashasha, kwa mistari mikubwa, kwa sauti kubwa, pengine kwa mafungu makubwa. Hakuongea Kiingereza sana, hakuweza kufanya jambo kubwa. Hata nina shaka kama alienda shule, lakini Yesu alisema jambo alilolifanya litakumbukwa. Wewe utakumbukwa kwa lipi? Mwanamke huyu hakuwa na CV nzuri. Pengine wewe una CV nzuri, lakini CV yake ilikuwa mbaya, ilichafuliwa, alikuwa ni mzinzi. Siku moja aliletwa mbele na washiriki wa kanisa, viongozi wa kanisa walitaka aweze kufa, alitaka kupigwa mawe. Na unajua ni Yesu ndiye ambaye aliweza kufunika aiba yake na kusema asiye na dhambi awe wa kwanza kumrushia mawe. Huyu ni nani? Nataka nikwambie ya kwamba alifanya jambo la pekee sana. Alileta mafuta, kichupa cha mafuta cha gharama. Aliweza kuuza vyote alivyo navyo, kisha akamletea Yesu, akamiminia. Alivunja kichupa, hakufungua, alivunja kuonyesha kwamba hakutaka kukimiliki. Na hii iligusa maisha ya Yesu. Yesu akasema hadithi ya mwanamke huyu, jambo alilolifanya litahubiriwa, iwe ni miaka 20, iwe ni miaka 50, hata leo natimiza unabii huu ya kwamba jambo lake litakumbukwa. Mambo yanayofaa kukumbukwa ni aidha umemfanyia mtu au umemfanyia Mungu. Wewe unafanya nini? Mungu akusaidie ufanye jambo litakaloweza kukumbukwa. Tuombe. Mungu, ninakushukuru kwa kuwa utagusa maisha yetu, ili katika platform hii tufanye mambo yatakayogusa wengine, hasa watu wahitaji.
ili tuweze kukumbukwa katika ufalme wako, kwa jina la Yesu,